Yao ndio watu waweze kuraise school fees, waweze kuraise rent, because sasa kama juzi hiyo Friday kuna watu watatu walikufa. It does not help us. Umeelewa? So leo message yetu, kwa sababu nyinyi wote ni watu ya peace. Si nyinyi wote ni wa peace? Nyinyi wote ni ambassadors wa peace. Tutoke tu tuambie watu kwa heshima, hatujipigi kifua, hatupigi mtu, hatujipigi kifua, hatutaki vita. Tunaomba hii tauni yetu ikue na amani. Ama namna gani? Tunaheshimu viongozi, ama namna gani? Tunaheshimu viongozi. So Mheshimiwa Maangi yuko hapa na yeye pia anahubiri nini? Amani. Mheshimiwa Don Bosco mnamuona? Anahubiri nini? Kila mtu amani. Na watu wasitoke mahali nje wakuje kuharibu town ye. Tutachunga hii town vizuri, hata hiyo kesho itachungwa vizuri, kutakuwa na amani. Sawa sawa? Asante sana.
Sawa sawa, niseme kitu moja, tuko pamoja. Mimi vile mwenzangu amesema, tunataka amani. Tunaelewana? Unajua hapa Kisii tuko na Wakisii, tuko na Wakikuyu, tuko na Wajaluo, tuko na kila kabila iko hapa. Hatutaki mtu yoyote amani. Nasikia? Tutembee pamoja, tufunze amani, na sasa tutafanya namna hivi eh? This is what we shall do. Tutaanza kutembea kutoka hapa. We have a contingent of 30 police officers in uniform who are going to protect us. Watakuwa wanatembea kando kando hivi eh? Na sisi wale ambao mmebeba hivi vitu, mtembee mpaka huko chini Capital roundabout.
Bana, unataka.